Aliyekuwa mgombea kiti cha urais kwa tiketi ya muungano wa Amani, Musalia Mudavadi, amemtembelea gavana wa Lamu Issa Timamy katika kituo cha polisi cha Bandari huko Mombasa anakozuiliwa. Mudavadi ameitaka serikali kuunda tume ya usalama ili kuchunguza shambulizi la Mpeketoni na kuzorota kwa usalama kwa jumla. Aidha, ameilaumu serikali kwa kutofanya uchunguzi wa kina kwa kile anachodai ni ukiukaji wa haki katika kukamatwa kwa gavana huyo wa Lamu. Naibu gavana wa Lamu Eric Mugo amedai kuwa viongozi wa siasa kutoka upande wa upinzani kutoka kaunti hiyo wamekuwa wakimshurutisha ajiuzulu na kusema kuwa hatafanya hivyo. Viongozi hao wametaka wakazi wa Lamu kudumisha amani.
Mtu ukiona anaota moto wakati wa jua ni mgonjwa ama ana kasoro. Kuniambia ni resign ni kama kuniambia niote moto wakati wa jua. Mi sina kasoro, mi si mgonjwa. Kazi yangu ni kupatia direction watu wa Lamu na nihakikishe amani imeweza kudumishwa na tumeweza kuishi kama mandugu.
Need to ask questions in Lamu that if they say they knew in advance, then who did not act if they knew and they had information in advance? If on one side you jump to the conclusion and say that this is not terrorism, then how come one of the things you're investigating against Mr. Issa is terrorism?